Salia dakika moja kabla ya kugonga saa 1 juu ya alama. Karibu kwenye taarifa hizi mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mimi wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Vikosi vya ulinzi vya Kenya vimetuma vitengo vitano vyenye silaha ili kuongeza juhudi za msako wa angani na ardhini katika kuwasaka majangili waliompiga risasi afisa wa KDF na mwanamke mmoja eneo la Baringo Kaskazini katika shambulio la hivi punde. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Hali ya wasiwasi ilitanda katika maeneo ya Baringo Kaskazini na kuathiri maeneo ya kufanyia biashara, maduka yakiwa yamefungwa na watu wakihofia kushambuliwa na majangili ambao walivamia maafisa wa usalama na kutoroka na mbuzi 140.
Mimi ni kati ya wale ambao tulivamiwa jana na mbuzi zangu 50 zilienda.
Operesheni hiyo ya KDF iliingia siku ya pili katika vijiji vya Loruk na Moinon katika mojawapo ya operesheni ya kwanza tangu majambazi kuvamia eneo hilo lililoacha shule 20 kufungwa.
Ile ni matokeo niliona ni kwamba hii ndege imesaidia kwa sababu ile mifugo tumeipata leo na zilizopatikana jana kidogo kidogo ni kwa sababu ya hii ndege.
This is one of the best response they have done. Walipopiga bombs sehemu hizo, wakora wakatoroka.
Kikosi cha KDF na NPR siku ya Jumapili walifanikiwa kupata mbuzi 29 pamoja na majambazi wanaoaminika kunusurika kwenye shambulio la angani.
Nimesikia kutoka Chesirimion, nasemekana waliingia kuelekea Nginyang, hata wengine wanakimbia bila nguo.
Na hiyo response ilikuwa number 1. So serikali walifanya kitendo ambalo hawajawahi tangu maybe enzi ya Mzee Moi, leo ndio wametenda kitendo ambaye ni amana.
This is for the first time for so many days, kama miezi 3 hivyo wamekuwa wanatumia kifaru na askari ya ground, lakini walipoleta sasa jeshi ya angani likawazidi nguvu na wakaweza kutoroka.
Chichi Josephine, TV47.